I like the news. Akamwambia, oh, ukifika Saudi Arabia utukumbuke, ni huyu ametuma.
Unatumia nani?
Akatumia mtu huyu chali. Utukumbuke na mtoto. Akamwambia, unitumie pesa, unatumia pesa vibaya, unatumia pesa vibaya. Akamwambia sawa dia.
So ni bibi yangu ndiye alikuwa anasema unatuma pesa vibaya.
Ndio ana chat. Unatumia pesa vibaya. Akamwambia sawa dia, when are we paying the remaining balance ya agency? Akamwambia imebaki 50K. Vic will sort me out end month. Vic ni nani?
Ni mimi.
Wewe unaitwa Vic?
Mimi naitwa Vic.
Okay. Imebaki 50K. Vic will sort me out end month, then we pay.
Nakuuliza. Ni nani anaenda Saudi Arabia?
Usimshike hivyo. Usimshike hivyo.
Unajua hiyo nataka huyu mwanamke hawezi nizoea hivi.
Usimpige. Pita, hebu angalia hapa.
Yaani I put all those things na unanifanyia ujinga kaa hii. Hii ni ujinga gani unafanya?
Usipigane na yeye.
Eh?
Wewe mwambie chenye kiko, sitaki mpigane hapa.
Hapana, wewe niambie venye hii story iko. Niambie venye hii story iko.
Mimi nataka twende tu kwa nyumba tuongee.
Usinijaribu kwa sababu hujai niona. Niambie hii story iko aje.
You are not a violent person. Hakuna haja ya kupigana.
Yes, indeed I'm not a violent person, but tumeongea vizuri.
Si tumeongea tu vizuri hapa.
But hizi text hii 50,000 yenye
Twende tu tuongelele kwa nyumba,
Okay.
unangojea. Kumbe unangojea hii 50,000 upeane.
Wewe Pita.
Na mimi siyuko willing na sitaki kumdisappoint. So nikaamua tu nifanye hivyo, alafu baadaye nitamuexplainia.
So umesema your husband is a Christian na wewe ni Mkatoliki.
Yes. Yes.
Ni kumaanisha wewe si Mkristo ama wewe ni kumaanisha wewe ni nini?
Hata mi ni Mkristo, lakini sasa unaona sasa ile ya kumuelezea hataki kuelewa. Nikimwambia sitaki kuenda, anakaa ni kama ana change mood, sitaki kumkasirisha. Sikuwa nataka kumdisappoint, that is. According to me labda yeye ananipenda, lakini si kumjibu because I love Baba Joy. Yes.
So hivyo ndio defense ambayo uko nayo.
Yes.
What about the birth certificate? Joy ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Baba Joy, my husband.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Na kama kawaida hapa ni Eastern TV guys. Kabla tuende mbali, make sure that you subscribe, you comment and also share hii video iweze kufikia as many people as possible. Guys, thanks for your prayers. Thanks for all the people wenye wamekuwa wakitusupport, kwa wenye wamenipigia for those few days zenye sijakuwa na I don't take it for granted. Najua maybe mlikuwa na credit, mngetaka kupigia watu wengine, mngetaka ku text watu wengine, lakini there are so many people wenye wametuulizia, wameniulizia specifically, and it's because I was not feeling well, but I thank God right now I'm okay. Juu ya maji fulani ambayo nilikuwa nimekunywa ikani affect, and the best thing is that I'm still under medication, but hii haimaanishi ya kwamba tufai kuwa tuna fanya hii sanitization. Leo tumeingia kwenye streets, na tulipofika pale kwenye streets tulipatana na madam ambaye tuko naye hapa siku ya leo ambaye anajulikana kama Mama Joy. Na baada ya kuweza kuingia kwenye simu zake tumepata ya kwamba kuna mambo ambayo amekuwa akifanya. Wamekosana na bwanake, wakakuwa hawaelewani. But I thank God because sisi after tumeweza kufanya hizi vitu tunapenda kuleta watu pamoja na tunaweza kusolve issue. And I told Mama Joy mimi nitakuwa nikimsaidia wakuwa wakirudiana na bwanake. Lakini tukiendelea, mtu hawezi rudiana na bwanake kama haswa hajaongea ukweli. Na that's why Mama Joy nimesema ndakuwa niki kuinvite hapa niulize tu swali.
Ndivyo.
Tumeona messages mkiwa na bwanako like 1 hour ago, na kukawa kuna mvutano ya kwamba kuhusu mambo ya kuenda sijui Saudi Arabia nini nini, sijui mambo ya kwenda kule nje. First of all, hizo messages ambazo zilikuwa kwenye simu, wewe umesema haucheat. Ni nini ambayo ilikuwa inafanyika kama si kucheat ambayo una cheat?
Kitu ya kwanza, wewe nimekasirika sana sababu yako. Juu wewe kunileta hapa, hiyo ndio imeleta hiyo mambo yote. Bwanangu ashikangi simu yangu na hatujaifikia mahali kama hapa. Hizo message bwanangu alinilipia niende Saudi Arabia. Lakini mimi napenda kazi yangu hapa Kenya.
Na nilihofia kuacha bwana yangu juu nampenda na tunapendana. Hata haijawahi fikia mahali imefika leo. Napenda bwana yangu sana. Sasa
Hizo messages ambazo tuliona zilikuwa za nani?
hizo message ndio nataka kukuelezea. Hizo message ni za Jack. Bwana yangu alinilipia Baba Joy niende Saudi Arabia. Kwenda huko kuna kwenye tunaenda class kusoma, lazima usome kwanza venye utapikia au Waarabu, venye utadress hivyo. Sasa venye mimi nilienda huko nikaona hiyo class ni ngumu. Na nilitaka sana nisiache bwana yangu, na nilikuwa nafikiria about business huku. Sikuwa nataka sana kwenda Saudi Arabia. Na ndio nilicome up na idea kama hiyo pesa naweza pea Jack aende. Akishaenda si kuna hiyo pesa yenye atakuwa analipwa akishaenda end month. Sasa kuna ile pesa yenye mimi nitakuwa napata. Sasa ndio hesabu nilikuwa napiga. Akienda alafu tuseme ni invest na yenye atakuwa ameenda akinilipa hiyo, nitafute watu wengine kama 10. Nikaona hiyo ni biashara poa than kwenda huko juu I'm also fearing kuacha bwanangu Baba Joy.
Nikuulize, before bwanako akupatie pesa, mlikuwa mshakaa chini na mkaelewana ya kwamba unataka kwenda nje ya country na akakulipia pesa. Mara ya kwanza alikulipia pesa ngapi?
Alinipia 100,000.
100,000.
Yes.
Akarudi akakulipia pesa ngapi ingine?
50,000.
Yote ikakuja.
150.
Mlikuwa mmebakisha pesa ngapi ndio umalize mambo ya pesa yote?
50,000.
50,000. Iko hivi, mlikaa chini mkapangana na your husband that unafaa kuwa ukienda nje ya country, ni kweli? Ni nini ambacho kilikufanya wewe mwenyewe ukafeel kwamba hautaki kuenda kule tena?
Bwanangu anapenda sana mimi niende huko, lakini mimi nataka kufanya biashara zangu hapa na sitaki kumwacha. Sasa unajua yeye he is a Christian. Sasa sometimes kumuelezea hataki kuunderstand na mimi siyuko willing na sitaki kumdisappoint. So nikaamua tu nifanye hivyo, alafu baadaye nitamuexplainia.
So umesema your husband is a Christian na wewe ni Mkatoliki.
Yes. Yes.
Ni kumaanisha wewe si Mkristo ama wewe ni kumaanisha wewe ni nini?
Hata mi ni Mkristo, lakini sasa unaona sasa ile ya kumuelezea hataki kuelewa. Nikimwambia sitaki kuenda, anakaa ni kama ana change mood, sitaki kumkasirisha. Sikuwa nataka kumdisappoint, that is.
Na nikuulize Mama Joy, ni nani alicome up na hiyo idea ya kuwa kwamba unataka kwenda kule Saudi Arabia?
Baba Joy.
Ni yeye alicome up na hiyo idea?
Yes.
Wewe hukuwa willing, huku unataka kwenda?
Sikuwa willing, nilikuwa namwambia sana sana niweke job, but sasa financially hakuwa stable. So unaona hata hiyo tumelipa nusu nusu. Sasa kidogo kidogo tunalipa 50.
Hiyo kidogo kidogo hiyo unalipa 100.
Sasa financially hatukuwa stable. Sasa akaniambia tu nikubali tu tulipe hiyo polepole niende, lakini sasa angekuwa na do mimi ningemexplainia nifanye kazi tu hapa. Sasa ndio nikaenda huko nikapatana na Jack, nikaamua hivyo.
Let me
But sasa ni venye text zimepatikana kama sijaamua kumwambia, lakini mimi simcheat.
Ulikuwa una plan kumwambia.
Yes.
Let me ask you something, eh? Mama Joy, ni vizuri kuongea ukweli. Ulisema kwamba ungependa ndoa yako ikuwe inarudi pamoja na mkuwe mna solve mambo zenu. Wakati bwanako alikuwa analipa hizi pesa za kwa agency hii ya 100,000, wewe uliamua utalipia mtu mwingine ndio ukuwa unapata profit akienda kule nje ya country, ni kweli? Let me ask you something. Ni uko na uhakika gani ya kwamba hao watu wenye umekuwa ukilipia pesa wakienda kule watakuwa wakikulipa?
For now nimelipia tu Jack na nataka kuona venye itawork and I'm sure it will work. Yes.
So ulikuwa sure ya kwamba na mlikuwa umesikizana anafaa kuwa akikulipa pesa ngapi huyo Jack?
Tulikuwa tumeongea na akaniambia kwanza aende juu apate ile pesa anapata, although mi niko aware that kazi yenye anaenda huko iko na pesa poa.
Ni nini kinakufanya ufeel kwamba wewe huwezi fanya kule yet your husband anakupush ufanye? Ni nini?
Ananipusha lakini mi siko comfortable, like nitaacha mtoto wangu Joy, nitaacha baba Joy. Unajua ukienda mwanaume ni mwanaume, unaweza pata ali ni replace na siwezi taka kuimagine hiyo kitu.
Ni kweli. So first of all ni kuogopa kukuwa replaced.
Yes.
Second of all ni kuacha mtoto.
Mtoto, eh.
Kitu ingine?
Kitu ingine mi nataka tu kufanya business hapa. Yes. I'm feeling like niko
Unajua wakati uko na when you're having a problem with your husband, watu ukaa chini na wana solve mambo yao personal. Unasema kwamba babe, sitaki kufanya hivi na vile na vile na vile. Kwa nini mjai kaa chini mkasikizana? Wewe ulisema na ni kweli Your husband is a Christian, ni mtu ambaye si ni mtu wa kuelewa. Kwa nini ungemkalisha chini umwambie, "Babe, nataka tufanye hivi na hivi na hivi, pesa yenye unanipea tunaweza weka hii biashara"? For example, ni biashara gani yenye ulikuwa unataka kuweka?
Nilikuwa nataka kuweka boutique.
Boutique. Kwa nini ungemkalisha chini? Because 150 ni pesa mingi sana, ni pesa unaweza fanya kitu, unaona? Na mseme ya kwamba mtaenda kwa hii njia na muende kwa hii njia na muende kwa hii njia, as in mpeleke hiyo pesa in a way that is supposed to be inafaa kuwa inapelekwa, but wewe uli opt kuchukua pesa ukapelekea mtu, na huyo mtu kuna maneno inaonyeshana ya kwamba kuna mpango yenye mko nayo, ni kumaanisha that kuna kitu inaendelea between you and Jack. Ni nini haswa ambayo inaendelea?
Nothing, hakuna kitu tuko nayo between me and Jack. Na mi siwezi cheat bwanangu juu nampenda. Sasa hiyo ya business, bwanangu alikuwa willing tu niende kabisa, na sikuwa nataka kumdisappoint. Na sikuwa nataka nilikuwa nataka kuweka kazi specific town. Na nikwenda kuangalia nyumba huko nikapata ni bei kali. Hii 100K ingeweza ati niweke nichukue nyumba ya kazi na nichukue nguo. Sasa mi nikaamua juu sasa sitaki kumdisappoint, niende huko tu, juu tulikuwa tushaongea na Jack. Hata hizo message nilikuwa tu nimuonyeshe na nimuelezee juu ilikuwa imebaki 250K alafu Jack aende.
Let me ask you. Imeonyeshana ya kwamba wewe na huyo jamaa anaitwa Jack mmekuwa kuna intimacy ama mmekuwa mki get intimate ni wawili, ama mmekuwa na relationship, mmekuwa mkilala pamoja. That is the right word to use. Apart from business, are you planning kuwa unabeba mtoto wa Jack kwa tumbo yako?
No.
Na ni nini ambacho tuliona kwenye message hadi akikwambia that "I love you"? Kuna message tuliona kwenye simu yako ikisema that anakupenda.
According to me labda yeye ananipenda, lakini si kumjibu because I love Baba Joy. Yes.
So hivyo ndio defense ambayo uko nayo.
Yes.
What about the birth certificate? Joy ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Baba Joy, my husband.
Na ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye messages? Because kwenye messages tuliona akisema kwamba mtakuwa sijui mshabadilisha ama mnapanga kubadilisha. Which is which? Mnapanga kubadilisha jina ya mtoto umuite sijui something Wepukulu. Wepukulu ni nani? Tuanzie na hapo.
No, mtoto wangu anaitwa Joyce Wanjiru na baba yake ni huyo tu, my husband. Na tuseme venye mtoto ameingia shule kumekuwa na issue ya birth certificate. Na yeye kuna mzee anajuana na yeye anachukulianga watu birth certificate. So I was trying kumwambia anisaidie kupata ile birth certificate.
Na hiyo jina we mlikuwa mnataka kubadilisha?
Alikosea I think juu mtoto wangu anaitwa Joyce Wanjiru na sijapanga kumbadilisha.
So hiyo mambo ya kubadilisha mtoto unataka kusema ni mambo zetu tu, hizo ni mambo zetu. Your husband was so furious na alisoma message one by one, na ikaonekana ya kwamba wewe ulikuwa na mpango ya kukuwa unabadilisha, mpaka mkasema ya kwamba una plan kukuwa unabebea bwanako mimba, nani si bwanako, huyo jamaa mwingine mimba. Ni kumaanisha that you are tired with your husband to an extent of you want to carry another kid with your stomach for that guy. Ni nini hasa inaendelea? Does it mean that you are tired with your husband ama ni nini inaendelea?
I can't get tired of my husband na ndio maana nakwambia hata siwezi enda juu siwezi mwacha, na kama niko ready kubeba mimba nitabeba ya Baba Joy. Yes.
You had planned that unataka kufanya biashara, watu wanaenda training, unawalipia, kisha akienda nje ya country utakuwa ukikula profit. Bwanako saizi alisema kwamba anataka pesa yake, utamrudishia pesa? Uko na pesa yote ambayo utamrudishia because yeye anataka pesa yake?
For now sina, but I will try to communicate with my husband. Nimwelezee tu.
Hii ile pesa tuliona akiwa nayo mpaka anataka kuchapa, huyo ni mtu wa kuongea naye.
In fact alinichapa huko mbele na naweza taka hata tungemuita tu communicate na yeye because yes.
Let me ask you something. Leo hii upate ati wewe umekuwa ukilipia mtu pesa na yeye already ako na mpango ingine ya kuenda nje ya country na hajakuambia, hana hiyo mpango, ni kusema tu anasema na mdomo. The real action ni anataka kufanya biashara na hiyo pesa. Wewe unaweza fanya nini? Ukue ni wewe bwanako amekufanyia ile kitu ambayo umemfanyia, unaweza fanya nini wewe?
Uzuri sija misuse pesa yake and I know Jack akienda hiyo pesa itarudi.
Iko wapi hiyo pesa?
Yes, and I will try to explain to him. Yes.
Unajua right now Nilisema ya kwamba I will help you. But mimi siwezi saidia mtu ambaye kabisa hajajisaidia. Mimi napenda kuuliza watu maswali na kuuliza mbele ya hii kamera ambayo iko hapa mbele yetu. Right now so many people wanakuwatch na wameona hiyo video venye mambo zimeenda ile ya kwanza, na wameona venye mambo zilikuwa. But right now you're here saying that the money is safe. When your husband asked you umpatie pesa, ulisema baby tunaweza enda na huko mbele tukaongee. Ni kumaanisha that hiyo pesa iko ready ama ni mambo tu unajaribu kuwa unafichilia?
Hakuna kitu nafichilia. Nilikuwa nataka kumexplainia ndio nimueleze hizo message za Jack zilitoka wapi kwa simu yangu. Yes.
Are you comfortable with your husband being born again? Uko sawa?
Niko sawa. Yes.
Ama unamtekea advantage sababu ameokoka?
I'm even happy. Hapana. Juu hata mimi nimeokoka, siwezi take advantage yake. In fact tunapendana. Yes.
Wakati mlienda hivyo, did you talk with him? Mlijaribu kuongea?
Alikuwa amekasirika. Hey, hiyo nayo singeweza kumuonyesha.
Na before mfike hapo mbeleni, mshaikasirishana juu ya kitu chochote?
Kitu kama hiyo ijai happen, ndio ime happen for the first time. Yes.
If right now you lose your husband, unaweza fanya nini?
Usiseme hivyo juu hata ni wewe umeleta hii mambo yote.
Nimekuuliza tu vizuri Mama Joy, because wewe ndio ulikosea. If right now you, because mimi ndio nimeinteract na yeye. Na mimi I can tell venye ana feel. Me I can tell, mimi naweza kuambia pain yenye ana undergo. Ana feel pain mingi sana. Right now as we talk, what if ufeel ya kwamba you losing your husband, unaweza fanya nini?
It's very painful. Hata sitaki kuimagine.
Because mimi nimeinteract naye na ameniambia maneno mingi sana. Ameniambia kweli alikulipia pesa, alikuwa anataka the best for you guys. Lakini wewe ni kama alikuwa anakupush ufanye kitu yenye wewe mwenyewe hauko willing.
Sikuwa willing, lakini sikutaka kumdisappoint because sasa nilikuwa namuelezea mimi nataka business na yeye anataka niende. Lakini kufika huko nikaona yuko kwa Arabu, hapana. Acha tu nikae na bwanangu.
Mbeleni ushaienda nje?
Sijawahi enda.
So wewe ulikataa tu kwenda huko sababu ya tu mambo zako tu personal, ukafeel kwamba utaenda kule.
Ilikuwa my first time.
Na wewe uko sawa biashara wise, mko sawa ama unategemea your husband?
Tuko sawa. Nafanya tu hapa kule side hustle.
Hiyo 150,000 wewe pesa yako yenye umetoa ndio nini, ni ngapi kwa hiyo pesa?
Sijatoa. My husband ndiye alitoa.
So ni pesa ya bwanako umekuwa ukicheza nayo, una ni nini hiyo?
Yes. Sio kucheza nayo. Usiseme kucheza nayo. Hiyo ni kama nimewekesha tu mahali where I know nitakuwa na benefit by the end of the day.
Guys, tumekuwa na Mama Joy na our aim ni kusaidia actually. Baada ya vitu kuweza kulipuka, tunapenda kuwa tukisaidia. But right now venye namsikiza naona ya kwamba yeye kuna venye anajaribu kutudodge, kuna vitu ambazo anasema pesa iko ready na alikuwa ameinvest. Mimi nataka niongee na nipigie Baba Joy, sijui kama utamngojea ama you'll give us space tuongee tu. Unajua tunapenda ku create a good environment kwa mtu ambaye ako hurt. Juu niko very sure without him being prepared haezi kaa hapa tuongee na yeye. Unaona? So let me organize on how mi nimechukua namba yake ya simu venye tu tulichukua yako. We see whether he can avail. Nimeambiwa tu area yenu ni huku. Guys, leo tuna sanitize kwa mtaa tu yao. Wao wanaishi tu hii area. So I'll be actually hata nishajua kwao, it's only that sikuwa nataka kuwa nikiingia ndani ndani kwao. So I'll be calling him here. We see whether we can sort this matter, tuone venye mambo itakuwa. Director, Peter, shughulika hiyo maneno, tuone kama tutapata. Utampigia mami nimpigie tu? You'll call. Call him kindly. Akikubali sawa, na akikataa well and good.
Love that you show